Watoto! Waifu! Isa! Ko wapi wapi? Mwite mama, mwite mama. Mwite mama basi. Hapa nataka nigonge. Ya kwanza nianze kutengeneza hii mashine. Mwite basi wai. Kuja cheke mwenyewe tu hapa. Cheke. Isa!
Eh?
Yuko wapi mama? Mwite mama hapa, kuna besti yake. Hawa watoto nao. Ngoja niwahi. Au yuko ndani, ngoja nimwangalie. Waifu! Waifu! Waifu!
Hayupo.
Njoo, njoo mwanangu.
Hmm?
Nini? Nini? Au sio? Yaani hapa sioni nini?
Mimi na yeye ni wanadamu na dunia tunapita, kama kupata kwa zamu, uzamu yangu itafika.
Yaani hapa kibarua cha nini mbona sijakielewa?
Siwezi kana damu, kesho atajanizika,
Kaa na watoto wako, nimeshachoka mboga za matembele.
ila ningependa fahamu haya mateso alonipa.
Mani!
Tena mwambieni aloninyima mimi ndo kampa yeye.
Halo? Simu inakata.
Kupata foreni na subiri yangu mimi atachelewe.
Nakata tu.
Oh, oh, oh.
Nani?
Sina furaha naigiza ili mradi watoto wasijisi vibaya. Huyu mdogo anauliza eti dadi, mama amehama kaya.
Mbona siamini?
Cha kujibu sina, nabaki tu kusema atarudi, atarudi mama, atarudi, anawapenda sana, atarudi, atawaletea.
Hii simu inakata. Nipigie nani? Halo? Yaani Bwana Mika. Kwa mara ngine ndugu yangu. Basi poa. Hem, njoo basi nyumbani hapa ni na changamoto rafiki yangu. Njoo tu nitakuja nikwambie basi. We njoo basi, kwani njoo. Haya.
Zawadi. Atarudi, atarudi mama,
Aye kombe.
atarudi mama, atarudi, anawapenda sana,
Karibu. Bwana Mika.
atawaletea zawadi,
Eh, niambie bwana.
Njoo niingieni tu.
Koje?
atarudi. Siwezi sema sijui tatizo, hali yangu duni imefanya ukanikimbia.
Ingia tu bwana, usivae kiatu.
Vipi ndugu yangu?
Jamaa.
Mambo yanaendaje?
Safi kabisa, kaa tu hapo.
Ni vyema ungefanya maigizo
Koje ndugu yangu?
Safi mzima ndugu yangu.
mara 10 usingenizalia.
Safi kabisa. Vipi mshikaji wangu, mbona kinyonge hivyo?
Bwana Mika.
Ndio.
Sijui nisemaje tu yani hapo. Unaona mazingira haya?
Sawa sawa.
Shemeji yako hayupo, yani unaponiona hapa sijui nikwambiaje tu rafiki yangu. Yaani unaponiona hapa nimetoka kazini, nimekuta hapa wife Hayupo kabisa, yani mkuta watoto tu rafiki yangu, yani ndio maana nimekuita wewe hapa sijui. Yani amenishinda kabisa mwanangu, sijui nisemaje tu.
Kwani shemeji ametoka ameenda wapi?
Shemeji yako bana, nimemkuta tu, mimi nilikuwa job, hatujagombana, mimi sijawahi kumpiga mwanamke huyu. Nimekuta watoto tu ameshafunga, ameacha barua, yani hapo unaponiona hapa, yani dunia imenishinda kabisa, ndio maana nimekuita uniite, unipe ushauri rafiki yangu.
Hama kwa hiyo ushemeji wingaga bila nduhu nulu ikosa?
Au jamaa na ni Msukuma eti?
Eh, wewe ni Msukuma.
Unasemaje?
Ushemeji wingaga bila udankwazi nulu jikwazo nduhu? Bila jikwazo.
Jamaa anauliza shemeji ametoka bila vikwazo vyovyote, mmegombana au kulikuwa na ugomvi wowote?
Mwanangu, si unajua mimi sina gaya, mimi kibarua nyumbani. Yaani mimi nimekuta tu ametoka, sijagombana naye mwanamke bana, nimpigaje mwanamke, nianzaje bana? Mimi ni mtu wa kazi. Ndio maana umekuta hapa nimekuita, nimekuta tu hapa kuna barua, watoto wamefungiwa. Ndio maana nimeamua kukuita wewe, si unisaidiaje hapo. Yaani sina wala lile kabisa rafiki yangu.
Kwa hiyo tuseme ametoroka au?
Ni hapo yani hapo ndo unanitoa roho kabisa. Hayupo mpaka saa hizi. Yaani nikwambiaje rafiki yangu, unanishauriaje? Na mwanamke unampenda. Dunia hii sijui nimeifanyaje tu rafiki yangu.
Kwenye simu ukimpigia?
Hapatikani mpaka saa hizi.
Si hao wanawake wa siku hizi bwana. Sasa mshikaji wangu, unajua nini? Haya mambo yapo tu hapa duniani hapa. Mambo yaani wanawake waga wanabadilika kama kinyonga. Sekunde chache tu anabadilika. Muda wowote anaweza akala kona. Unaona?
Mwanangu kabisa, yani unaponiambia hivi, yani bwana Mika sikuelewi kabisa, yani mpaka akili yani inachanganyikiwa. Sasa unaponiambia wanawake, mwanamke wewe unampenda.
Unamwona mshikaji wangu huyo hapa, rafiki yangu huyo. Huyo Msukuma mwenzangu huyo. Mwaka wa tatu sasa hivi hana mke. Mwaka wa tatu hana mke. Na mshikaji si unamwona? Anadunda kama kawaida.
Ushauri wane nene naushauri duhu giki, atizusola maamuzi madamu nsumba ngisu. Alelage duhu familia yakwe, akushoka duhu nke.
Alafu sasa mimi nikuongezee kitu. Wanawake waga wanachoka. Sisi wanaume ni vyuma ngangali, hatuchoki. Ataenda kula, yaani ataenda kutumika. Baadaye washikaji wakimchoka, na yeye anachoka.
Naangalia watoto, huwaoni hawa watoto wameachia, watoto hawa nitakuwa nawaacha kwa nani? Naenda kazini lini? Watoto hawa wataishi na nani? Nitamwachia nani hapa nyumbani? Nimekuta saizi, mfano kama saizi nimekuta niko hapa nyumbani, lakini angekuwepo si ningemu. Jamani, hawa watoto wangu, mimi naumia, mke wangu, watoto wangu, jamani.
Vumilia tu, yaani hapo ni kuvumilia, piga moyo konde. Si unamwona jamaa hapa?
Mi nene lelo miaka 3.
ana watoto,
Huyo hajapenda huyo, sasa anaonekana mtoto hajapenda, amependa. Ulikuwa unampenda mke wako au ni wewe? Ila kwa kweli mimi nampenda.
Nale nantogilwe.
Mwanangu, acha ujinga. Wewe unataka watoto waache na nani? Hizo si mbegu zako babu? Eh? Haya mambo yapo tu. Sio kwamba labda yamekutokea wewe. Kila sehemu yapo. Acha ujinga. Tunza watoto wako, valisha watoto, wale washibe. Maisha yaendelee.
Labda hapo ndo mtaka kukupatia, yani hapo naangalia watoto wangu hapo, ila na yeye namkumbuka. Unajua nilikuwa nampenda huyo mwanamke.
Achana naye. Kama ameenda, ameenda.
Endelea kupambana na shughuli jako duhu ngosha. Pambanaga duhu na shughuli jako duhu. Kugema kupotezea shi ngosha duhu, ugeme kulea familia yako.
Yaani bwana Mika hapo. Yaani unaniuzi huyu tena huyo mshikaji wako. Mimi na watoto wadogo, hawezi hata kupika chakula, yani hawawezi hata ukiwacha nyumbani hapo unawatesa tu. Walikuwa wanatakiwa kulelewa na mama yao.
Nikuulize swali.
Niambie, usiniulize wewe, niambie.
Wewe huna wazazi? Huna mama yako, huna baba yako?
Yupo yupo shangazi yangu, bibi yao yupo.
Watoto si ndo wapeleke huko kwa shangazi. Yaani wakalelewe, wakikua si unawafuata.
Sasa malezi ya mtu mwingine yani
Imetokea sasa, imetokea hiyo. Inabidi uende wapeleke huko wakalelewe, wewe upige kazi huku. Wakikua unawafuata.
nifanyaje tu yani.
Asa ule kushauri gete nsumbu jana kulomba giki.
Tuliza moyo, tuliza pressure, tuliza pressure.
Eh, tuliza pressure, tuliza pressure.
Tuliza pressure. Mapenzi yapo tu, wanawake wapo tu.
Eh. Tuliza moyo.
Wapo tu, tuliza moyo.
Upande karundi dungo.
Tuliza moyo. Tapata mwingine.
Sina furaha ili mradi watoto wasijisi vibaya.
Kwanza ingekuwa kama mimi. Sema mimi nimekuwa bachelor tu siku zote. Ingekuwa kama mimi. Akitoka peace naingiza peace.
Huyu mdogo anauliza eti dadi,
Akitoka amani naingiza amani.
Asa ulo ne hashingo familia yako ikutesa.
mama amehama kaya, cha kujibu sina,
Tuliza pressure.
Hebu nifungulie kwanza hapa, nifungulie.
nabaki tu
Tuliza pressure, tuliza pressure.
atarudi mama,
Tuliza pressure.
Familia yako ingosha kulelo nani?
anawapenda sana,
Ni shida tu ngosha.
Nimeshakusoma mwanangu, umeshatosha.
atawaletea zawadi,
Huo ndo wanaume sasa, huo ndo wanaume sasa.
Pinga ngo imani ngosha tu ngosha.
Huo ndo wanaume.
Nimeshakuelewa mwanangu.
atarudi
Yaani
Ndio hivyo.
mama,
kwa hiyo niwapeleke huko eti?
Wapeleke kwa shangazi.
Twale kuno.
anawapenda sana,
Kumbe huyu ni Msukuma ni mwelewa eti?
Ah, huyu jamaa namuelewa sana, si ndo maana unaona ni rafiki yangu mpaka leo.
Siwezi sema sijui tatizo, hali yangu duni
Basi nimeshakuelewa.
Tulia, tuliza moyo, tuliza moyo, tuliza munkari. Pisi zipo tu.
Na matatizo kana kadani jaka wewe tu.
fanya maigizo
Lakini mwanamke huyu niko nampenda bwana mimi, kasuru unaona bana.
Shemeji unampenda sawa, lakini sasa ndoka kutoka hivyo, kutoroka.
ingali mapenzi pekee, ningesema ni changamoto
Kafanyaje?
Mimi niko najiuliza nachinja mtu kabisa, nikimuona naye nachinja mtu yani, ila hamna shida, wanawake nitatafuta.
nijifunze.
Wale watoto kesho napeleka.
Watoto ni watunze,
Dunia itamfunza.
Ila ameniuma sana, hamna shida yani.
Kushoka tu.
Dunia itamfunza.
Yani hapo bwana.
Atakimbia mpaka wapi? Maisha ni haya haya tu.
Hapo wanataka wanawake yangu.
Akichoka kule, akichoka kule lazima atarudi.
Kwa hiyo na huyu jamaa ameshaachwa.
Huyu
Umesema
Miaka mitatu.
miaka 3.
Lakini tatu elewana.
Una watoto wangapi wewe?
Ila mwambieni aloninyima mimi
Watoto wanne. Miaka 3 mwamba.
Nikajua ilinitokea kwangu tu kumbe.
Kote, si unajua watoto 2000 hao.
Naona joto. Yani toka pwani unavyo, yani nilikuwa nampenda huyo mwanamke.
Nikwambie kitu.
Furaha
Watoto wa buku mbili hao.
mradi wasijisi vibaya.
Ila tusiseme kwamba wa 2000. Ila hata wa miaka ya nyuma ni hivyo hivyo tu.
Ila sema zamani walikuwa
Huyu mdogo anauliza eti dadi, mama amehama kaya, cha kujibu sina,
Ndio maana hata Biblia imeandikwa ishi ishi kwa, yani tuseme ishi kwa akili, yani ishi kwa
na mwanamke. Alafu kuna kipindi aliniambiaga babu kwamba mwanamke ishi naye kwa akili.
ishi naye kwa akili.
Mimi nilimpenda huyo mwana.
Ishi naye kwa akili.
Nilimpenda mno, ndo maana yani hapa ndo maana unaniona hapa yani naumia. Ila na watoto wawili kama wale wadogo bana. Kadogo kale kengine. Sasa shangazi bibi yako baki nyumbani.
Anawapenda sana,
Fanya kwa. Kwa hiyo
Ndio hivyo.
atawaletea zawadi,
Pata maisha yako. Ngoma itambae.
nashukuru mwanangu. Ndo maana niliamua kukuita wewe jembe langu.
Ndio hivyo.
Wewe umesema ni kabila gani huyo jamaa?
Wewe sukuma na.
Msemaje?
Msukuma huyo. Ni Msukuma huyo jamaa.
Oh my God, it's better.
Nimefurahi sana.
Mshosha ng'ombe hawana wao.
Ndo maana gani ya mshosha ng'ombe?
Warudisha. Kwa mfano kama ng'ombe zimeibwa, hawa ndio wanarudisha ng'ombe sasa.
Ah.
Wanarudisha ng'ombe sasa.